Sasa nilikuwa nataka kidogo tuangalie tujue kati ya sisi Waislamu na wao Wakristo, majini ni ndugu za kina nani na ushirikiano wa majini uko upande gani wa Uislamu ama Wakristo? Tuanzie kwanza na Qur'ani ambacho ni kitabu chetu, tujue kwamba majini katika Qur'ani ambayo ndio tunaiamini, ambayo ni imani yetu, tunaamini hao majini kivipi? Nipigie Qur'an 15 26 na 27.
15:26 17, mwalimu kwa wale wenye kuandika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Shafika mwalimu, nasema na tumemuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa.
Naam. Na tumemuumba mwanadamu. Tulia mwalimu, msomaji wangu. Naam, huyo ni nani? Ni mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo wenye kutoa sauti. Nani jini? Na jini ako vipi? Tuendelee 27.
27 nasema na majini tuliwaumba kabla
Majini.
kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba baada ya yaani hao majini waliumbwa kabla ya wanadamu na waliumbwa kwa upepo wa moto. Piga Qur'an 51 56.
51 56, mwalimu kwa wale wenye kuandika ni shafika mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tujue kwa ajili gani,
51 56
ngoja kidogo. Tujue kwa nini akaumba watu na majini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Yeye ndio ameumba wanadamu na yeye ndio ameumba majini. Haya, tuone katika Qur'an hao majini na wanadamu Mwenyezi Mungu kusudia kuwaumba ilikuwa nini?
nasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Naam. Naam. Hakuumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Haya, piga hapo 72 1 mpaka 3.
72 Suratul Jin, mwalimu kwa wale wenye kuandika 72 shafika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Nasema 72 1 hadi 3.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema sema nimefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Naam. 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 Naam, ngoja. Hapo hapo. Walisikia majini hawa, walisikia Qur'an ikisomwa, wakasikiza. Baada ya kusikiza wakasemaje?
Wakasema inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Naam. Inaongoza katika uongofu. Baada ya kusikia inaongoza katika uongofu wakafanyaje? Wakaiamini.
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu,
Wala hawatamshirikisha Mola wao na
na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
naam. Naam.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Naam. Allah anasemaje? 5 5:90.
5 na
Naam, 5. Quran 5
Qurani
5:90.
5:60 mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Maida kwa wale wenye kuandika 5:60.
Sikia Allah anatuambiaje kuhusiana na mambo haya ya kuabudu masanamu nao ambao wanasema sijui mambo gani ushirikina. Tuangalie hapo 5:90.
Nasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamare na kuabudiwa. Naam. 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 Yote hiyo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo
Basi jiepusheni navyo nyinyi waumini, ili mpate kufaulu.
ili mpate kufaulu.
Naam. Sasa baada ya kuisikiza Qur'an, turudi upande mwingine katika kitabu ya wao wa Kristo tuwasikilize sasa, kati ya sisi wa Kristo na hao, kati ya sisi Waislamu na wao wa Kristo, nani ambayo wako na ushirika na majini? Msomee Walawi 17:7.
17:7 Walawi kwa wale wenye kuandika 17:7 Walawi. Sawa.
Haraka haraka.
17:7 17:7 Walawi nasema kwa wale wenye kuandika, nasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale
Naam. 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 Ngoja, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa hivyo walikuwa wanatoa
majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao.
kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao. Wanawafuata hao majini, wanafanya nini? Usherati nao. Twende.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hiyo itakuwa ni sheria ya milele kwao.
kizazi baada ya kizazi.
Hata yani Kizazi baada ya kizazi, hata ukufe hao wengine wanakuja kizazi milele na milele, kwamba mnafanyaje?
Wanaendelea na ushirati nao.
Wanaendelea usherati na majini. Ehe, piga Luka 4:41.
Luka 4:41 kwa wale wenye kuandika.
Kisikia watu wengi wanapiga kelele, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu.
Luka 4:41 mwalimu.
Naam.
Luka 4:41 nasema
Naam. Watu wengi. Luka 4:41.
shafika mwalimu.
Naam.
Luka 4:41 shafika.
Naam. Naam.
Wacha nikamate moja kwa moja. Luka 4:41 shafika mwalimu, nasema
Nasemaje? Naam. Pepo nao.
pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele wakisema, wewe u mwana wa Mungu.
Naam. Wehe. Wakipiga kelele wakisema wewe mwana wa Mungu. Kwa hivyo itikadi wametoa wapi? Kwa mapepo.
Wametoka kwa pepo wachafu
Itikadi ya kusema mwana wa Mungu wameitoa kwa mapepo. Ehe.
wakisema, wewe u mwana wa Mungu.
Wakisema wewe umwana wa Mungu, akawakemea asiwaachi kunena.
Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walijimjua kuwa yeye ndiye Kristo.
Kwa hivyo hii itikadi ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu wameitoa kwa mapepo. Mapepo ndo walikuwa na hiyo. Haya, teremka hapo Mathayo.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 8:28.
Mathayo 8:28 nasema katika wale pepo waliopagawa na pepo wachafu kwa makaburini.
Naam. Ndio.
Nasema
Naam.
nasema Mathayo 8:28 nasema yale aliposikia naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo waliokutana naye wanaotoka makaburini wakalia mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Naam, alipofika ng'ambo. Naam. Watu wawili wenye pepo waliokutana naye wanaotoka makaburini wakalia mno. Naam.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, una nini nawe mwana wa Mungu?
Natazama, wakapiga kelele wakisema, wakimwambia una nini nawe mwana wa Mungu? Sikia, mapepo wote hao mapepo ndio wanasema kwamba nani? Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mapepo ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wala Yesu mwenyewe hajasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ehe.
Je, umekuja ili kututesa kabla ya muhula wetu?
Wachia hapo, imefika hiyo. Piga Mathayo hii. Mathayo 16:23.
Mathayo ngapi? Mathayo 16:23 mwalimu, kwa wale wenye kuandika.
Naam. Usikie Petro naye aliitwa nani?
Mathayo 16:23.
Wanasema sisi Waislamu sisi tuko na uhusiano na mashetani na majini. Tuangalie kwa kitabu yao basi tusikie wanasemaje. Hatuwaulizi wao, tunauliza kitabu yao kwa sababu wao wanafuata kitabu. Au sio?
Sawa.
Naam.
Mathayo 16:23 inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani,
23. Naam, naam. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwake, maana
ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu.
hawayawazi yaliyo ya Mungu, wanawaza ya wanadamu. Ehe. Yohana 6:70.
Yohana 6:70 Yesu anasema, je mimi
Petro alikuwa na tabia kama ambayo wako nayo sasa hizi, kuwaza ya wanadamu, hawawazi ya Mwenyezi Mungu, wanawaza yao kwa yao, wa wanadamu kwa wanadamu, hawawazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanataka kupotosha wengine. Ehe.
Yohana 6:70 nasema, je mimi sikuwachagua nyinyi denashara, na mmoja wenu ni shetani?
Yohana 6:70. Na mmoja wao akachaguliwa ni shetani.
Alimnena Yuda Iskarioti, maana yeye ndiye atakayemsaliti.
Na mwalimu malizia.
Bana njoo nisomee haya. Wamesema wamegawana muda.
Sawa.
Haya, dakika wacha Mkristo akusomee.
Safi. Vizuri kabisa. Kwanza ndugu yangu ametembeza vizuri katika aya ambayo amekoti. Kwanza mimi nataka kuingia katika moja kwa moja katika mada sahihi vizuri kabisa. Nipige kwanza 46:29 Qur'an, ili tuje katika zile context ambayo ndugu yangu amepitia kabisa. Kwanza 46:29, 46:29 Qur'an, haraka haraka.
49 inasema hivi, 29 inasema kauli yangu.
Safi. Twende. We, unapita wapi mitaa gani wewe?
49
46:29 unapita wapi?
inasema hivi, 49 46
Safi. Twende. 46:29. 46:29.
inasema
Safi.
46 inasema 29 inasema nawakumbushe tulipokuletea kundi la majini
29. Safi. Aha. Twende. Na wakumbushe kwanza, Muhammad anaambiwa, mfano alikuwa ni kama hapa. Sasa anaambiwa na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini, twende kuja kwako, likasikiliza Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Safiri.
basi walipohudhuria
Basi walipohudhuria katika ile Namna ya kusikiza Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisema majini kuambiana, nyamazeni,
Walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wale majini walisema nyamazeni, sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Na ilipokwisha somwa,
Na ilipokwisha kusoma hiyo Qur'ani,
walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya,
na walirudi kwa jamaa zao hao majini wakiwaonya. Twende.
wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa,
Wakasema, enyi watu wetu, hakika baada ya Musa, piga tanbii, kwa sababu majini sisi tunakubaliana kabisa, jini ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu aliwaumba. Kwa nini Mungu aliwaumba? Aliwaumba majini lengo na madhumuni kufanya ibada. Akiwa jini hafanyi ibada, basi yeye anakuwa kafiri. Ndio maana katika kafiri watu wengi ndio wanasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Haraka haraka piga tanbii, twende.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kama alivyopelekwa kwa wanadamu
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Safiri
kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
safi.
Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao
Lakini namna alivyokuwa akikutana nao hao majini hatujui sisi.
hatujui sisi.
Je, Yesu naye alikutana na majini? Nipige 10. Je, Yesu naye kama alivyopelekwa mtume kwa majini, mtume kwa majini, na hivyo hivyo naye Yesu anazungumza nini? Nipige 16:15 Marko. Hivyo hivyo ndo Yesu naye alipelekwa kwa majini. Haraka haraka twende.
16:15 Marko inasema aaminie.
Safi.
16 inasema 15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
16:15. Safi. Akawaambia Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri kwa kila, yani kwa injili kwa kila kiumbe. Naye kwa sababu jini ni kiumbe Mwenyezi Mungu, anaambiwa pia Wakristo wako na kazi ya kwenda kuhubiria jini na shetani. Lakini kwa kuwa Yesu mwenyewe ndo katika aya ambazo ndugu zangu alikoti, katika namna ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana na hao majini, namna hiyo alikuwa hajui. Lakini kuko na namna gani Mungu anazungumza nini? Nipige Qur'ani 6:112 Qur'ani. Rudi Qur'ani 6:112 Qur'ani, ili ndio tuangalie context ambayo ndugu yangu ameenda kuifundishia vizuri. Twende. Safi.
Inasema na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui,
Na namna hii kwanza Mungu anamwambia na namna hii tumemfanyia kila nabii yoyote maadui. Twende.
nao ni mashetani
Nao ni mashetani miongoni
katika watu na mashetani katika majini.
katika watu kuna, yani miongoni mwa watu kuna shetani na miongoni mwa majini pia kuna shetani. Mfano kama ndugu yangu alivyokuwa ametoa katika aya moja kwa moja, ndio shetani ambayo Yesu alikuwa naye katika miongoni mwa wale watu alikuwa na Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa hafati maagizo ambayo Mungu anamuelekeza. Na pia katika Yesu, katika mwanafunzi wake mmoja bado Simoni Petro aliitwa ni shetani. Sasa vipi Mungu anazungumza nini katika Wakristo? Katika hiyo ibada ambayo Wakristo kwanza Mungu sisi ametuambia, katika ndugu yangu amesema, hebu nipige Qur'ani mwalimu, nipige Qur'ani 7:16 Qur'ani, ili tuangalie kuna uhusiano gani, kuna uhusiano gani baada ya yani shetani na ibilisi.
7:16
Katika sisi tunaambiwa kweli sisi jini ni ndugu zetu, lakini hao Wakristo huyu shetani anakuwa ndugu yao kivipi? Nipige 7:16 Qur'ani haraka haraka.
7:16 inasema akasema, kwa kuwa
Safi safi, piga 15, anza vizuri, twende.
inasema akasema Mwenyezi Mungu utakuwa miongoni mwa waliopewa muda,
Akasema yani yule jini baada ya kukufuru alipoambiwa muadhimishie Adamu kwa kumsujudia, akaambiwa yani yule shetani jini hakumsujudia, akawa na ile sifa, akatoka katika ile sifa ya kijini akawa na sifa ya shetani. Twende. Lakini shetani akaambiwa tumekufukuza katika hii ngome yetu, katika rehema zetu, toka huko peponi.
lakini si mpaka wakati huo.
Ndo alipokuja duniani ndo shetani akamwomba Mwenyezi, kabla haja kuja duniani akamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia basi nijalie niwe muda usinisife mpaka siku ya kiyama. Mungu akamwambia kweli huo muda utapata, lakini sio mpaka siku ya kiyama. Twende. Akasema twende.
Akasema kwa kuwa umenihukumia
Aha. Kwa kuwa wewe Mungu umenihukumia mimi kupotea.
upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako
Safi. Basi hiyo ndio maana sasa Wakristo wanajihusisha na shetani. Ndio maana shetani alisema nitawakalia waja wako kwa njia yako iliyonyoka, ambayo ni dini yako, twende, ili niwapoteze.
ili niwapoteze.
Shetani alichukua garantia, anasema nitawakalia waja wako waliopotea katika Njia iliyonyoka ili niwapoteze. Twende.
Kisha nitafikia kwa mbele yao
Kisha mimi shetani nitapigani, nitawakalia kwa mbele yao, chona hiyo, na nyuma yao na kuumeni kwao na kushiliani kwao, hiyo na kushotoni kwao.
na nyuma yao na kuumeni na kuliani kwao na kushotoni kwao, wengi katika wao
Tayari wengi wengi katika hao, twende safi safi.
hutawakuta ni wenye kushukuru.
Ndio maana watu wengi wamejihusisha na msalaba, kwa sababu msalaba, Yesu mwenyewe alichukua hiyo garantia na anawaambia, mimi nitawakalia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao. Watu katika hiyo himaya wanakuja kuweka misalaba katika nyumba za ibada, hali ya kuwa hiyo ni kazi ya shetani, alichukua garanti kupoteza watu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante mwalimu Abubakar. Anaitwa Abubakar Muribe, alitangulia na Kinyanjui. Kinyanjui akachukua dakika kama ngapi vile, kama 8, baadaye akampisha Abubakari Muribe. Kinyanjui, Abubakari wote ni wakusilimu. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nawatamani sana, na lengo la kuweka mkutano hapa niliweka kwa ajili ya hao ambao wanasilimishwa wakaletwa, ndio lengo, na Mungu amejalia leo angalau kidogo wamekuja 1 2 3 4 kama 10 hivi. Asante sana. Sasa mwalimu, wewe huna kazi mwalimu Patrick, maana kashamalizia, amesema majini ndugu za kina nani? Basi sasa wewe funika funika tu, maana shamaliza kazi, ndio tulikuwa tunataka. Haya, anza mwalimu wangu, mwenyekiti unasemaje?
Nianze.
Anze. Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi naona tuna kibarua cha kufundisha hawa Waislamu kwa sababu eti anasema anaitwaje Kinyanjui huyu,
Bwana. Yule anaitwa Kinyanjui, yule anaitwa Mribe.
ndio maana akapotea huyu. Yaani unajua amekuja kwanza amebadilisha mada, akaingia kwa mwana wa Mungu sijui, lakini kwa kuwa Abubakari amemaliza vizuri, amekubali majini ni ndugu zao.
Naam.
Sasa sisi kazi tulionayo hapa ni kuziba mashimo kidogo pale ambapo amejaribu kuboronga kwamba na sisi pia tuna ushirikiano na majini. Nafikiri hiyo ndio ya muhimu.
Sana.
Hayo mengine yote sijasikia kitu, kwa sababu huyu bwana mdogo amekuja akasema ulevi na kamare ni kazi ya shetani, akasahau kule peponi kuna mtu aswa wa pombe.
Yaani niende huko?
Bali mwalimu ungekuwa umefika
40 na ngapi ile sura Muhammad?
hivi ndio 45, 47, 47 nafikiri 115 kama sio.
47 ile. Anasema mwalimu mwenyewe amesema hivi kwamba kamari na pombe ni kazi ya nini?
Ni kazi ya shetani mwenyewe.
Ya shetani. Aya, 47:15 Qur'an.
Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, mfano wa pepo waliahidiwa watawa
Mfano wa pepo, yaani paradiso walioahidiwa, ndiyo
Waislamu, yani wacha Mungu, itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda
itakuwa hivi. Katika pepo yenu ambao mmeahidiwa na Allah kuna mito ya maji,
na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi,
ndiyo na mito. Kumbe kuna mito ya nini? Na amesema ulevi ni kazi ya nani?
ya shetani,
Kwa hivyo pepo wanaokwenda ni ya nani?
ya shetani.
Ndio, umeelewa kijana?
Wakati akisilimishwa kusomewa hiyo.
Sasa wewe usitoe maandiko tu kwa sababu umeona Abubakari ameandika hapo.
Na mwalimu, na kuonya usiende na aya nzito ukaona vilemba vimevuliwa. Ninawajua sana hawa.
Nitawapeleka pole pole.
Kwa hivyo toa hafifu hafifu.
Tawapeleka taratibu kwa sababu naona ndio wanaanza kujifunza funza.
Wewe Abubakar avai kofia ile kikiumana, anavua tu kanzu, anatembea njiani. Soma andiko, nisome andiko gani mwalimu wangu?
Hatari sana. Mwalimu wangu amekuja akasoma kitabu cha Walawi sura ya 7 aya yake ya 17.
Naam. Walawi. Kijana yapendeza. Walawi ngapi mwalimu? 17.
7:17.
Inasema mwalimu wangu, Walawi tena anatoa aya safi.
Ndio. Tena nzuri nzuri tu. Huyu unajua, huyu moyo roho yake ni Mkristo, lakini mwili tu ndio Muislamu.
Naam. Kabisa. Mwalimu, wewe kumsikia akisema sisi wa Kristo akabadilisha asema sisi Waislamu.
Huyu Kinyanjui huyu.
Hebu soma andiko mwalimu.
Inasema 17:7 inasema mwalimu wangu, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Inasemaje? 17:7 inasemaje? Wala ndiyo. Kumbuka kwanza hapa inakanushwa, hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, ndiyo
Endelea kusema ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
ambao wafata ili wafanye uasherati naye. Yesa yeye alipoona uasherati huu akafikiria ni uasherati wa kingono.
Naam.
Hebu maliza andiko kwanza.
Endelea kusema mwalimu wangu, sheria hii itakuwa ya milele kizazi baada ya kizazi.
Sheria hii ndiyo itakuwa ni ya milele, hata tusishirikiane na majini. Kwa hivyo hapa ni kukatazwa, imekatazwa, sijui umeitoa ya nini tena. Katika uasherati, lugha ya Biblia huwezi kuielewa mpaka uvue hiyo kofia na kanzu uje tukufundishe.
Naam.
Uasherati sio ule unaofikiria wa ngono peke yake. Acha nikuonyeshe uasherati mwingine. Waamuzi 2:17, kitabu cha Waamuzi.
Ajui waamuzi. Andika, ameandika.
2:17 kitabu cha Waamuzi.
Kinyanjui, Bwana asifiwe sana.
Uasherati sio huo unaojua kijana peke yake.
Yaani mnasilimisha mtu bila kumfundisha dini.
Unajua Waislamu wanakuja, ambia unaangalia hii kitabu inasema vibaya, oh Yesu alikuwa ni Muislamu, sema ashhadu anna Muhammadi Rasulullah.
Naam.
Mtu anaingia tu katika bila kujua.
Basi.
Soma andiko mwalimu.
Kwani muda ni wa kwako?
Muda ni wangu, wewe unautumia ninapotaka mimi.
Aya ngapi mwalimu?
Inasema aje mwalimu?
Waamuzi ngapi?
2:17.
Yaani vile unafurahi kweli. 2:17 mwalimu wangu anasema sapuli hii.
Inasemaje? Ndio.
Inaanzia hapa chini sio juu. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine.
Ndio. Ndio. Maana walifanya uasherati nini? Ehe. Kumbe ukiacha Mungu wa kweli ukafuata miungu mingine umefanyaje? Huo ni uasherati tayari.
Uasherati.
Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akawaambia msifanye hivyo, msishirikiane na mashetani. Mimi namfuata kijana kwa taratibu, maana amekuja akatoa kitabu cha Luka akajaribu kusema katika Luka 6:70 kwamba ule anayezungumzwa naye ati naye anaitwaje yule Iskarioti, ati naye ni shetani.
Naam. Anaita naam.
Sasa akasema katika wanafunzi wa Yesu pia kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ni shetani, lakini ni lugha kidogo hakuelewa. Wacha tumfundishe taratibu. Nenda 22 hiyo hiyo Luka, soma aya yake ya 3.
22 Luka.
Soma aya yake ya 3.
22 Luka, 22 Luka sio?
Ndiyo.
Luka 22. Na mwalimu wangu 22:3 Luka 22:3 nasema shetani akamwingia,
22:3 kitabu cha Luka 3. Ndiyo. Shetani kumbe alifanyaje?
alimwingia,
Alifanya kumuingia, sio kwamba ye mwenyewe alikuwa ni shetani.
akamwingia Yuda aitwaye Iskariote.
Akamwingia Yuda. Kumbe shetani alifanya kumuingia Yuda. Yuda alikuwa sio shetani. Wewe Biblia huwezi kuelewa hivyo nafikiri kijana. Kwa hivyo hapo nikamalizana naye, lakini mwalimu, siwezi kushuka bila kuwafundisha swala nzima la majini na jini ni nani.
Naam. Sana.
Maana unajua walitapatapa hapa kidogo kidogo. Sasa mimi nataka kuingia ndani tujue jini ni nani, shetani ni nani.
Naam.
Kuna tofauti ya jini na shetani kama walivyosema hawa. Nichukulia asili ya majini.
Hii hapa kimeandikwa na ulama wao.
Nafikiri Kinyanjui hii hajui, hajai kuiona hii.
Mwandishi ni Dr. Ahmad H.
Msomi huyo.
Shakir.
Huyo msomi mkubwa sana huyo. Inasemaje ukurasa wa 105?
105 mwalimu wangu nakaribia.
Inasemaje?
Ukurasa wa 105 anasema, je, Ibilisi ni jini
Inasemaje? Je, swali linaulizwa, Ibilisi ni jini au ni malaika?
au malaika? Jibu linakuja, ni jini aliyetokana katika jamii ya kijini.
Linakujaje? Kumbe shetani ni nani?
Ni jini katika jamii kijini.
Aliyetokana ya hiyo. Kwanza ujue shetani ndiyo jini. Sasa kama shetani ni jini tuulize hivi kabla sijaenda mbali, huyu shetani ni wa dini gani mwanzo?
Naam. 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 Ewe. Ai.
Ukurasa wa 20 asili ya majini, hapo hapo.
Hapa hapa kitabu hiki hiki. Msalimie Kinyanjui.
Ndio manake
Hii hatasomewa mpaka atoke msikitini.
unajua pale msikitini hawezi kusomewa, ndio maana sisi hapa tunamsomea. Hii hapa inasemaje?
Inasema mwalimu, ukurasa wa 20 kitabu hiki Asili ya Majini.
Kinasemaje?
Inasema ni bahati mbaya kwamba
Ehe, ni bahati mbaya kwamba
Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada
Adamu na Hawa hawakufanikiwa katika jitihada zao,
za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu.
ndiyo, na wanawe, ndiyo. Ehe, Ni mtume tu.
Ni Mtume Muhammad tu, tena neno tu lina uzito wewe,
Ehe. Ni Mtume Muhammad tu.
ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
Alifanyaje? Nani? Akawa kumbe shetani ni wa dini gani? Na hawa ni wa dini gani?
Muislamu, Waislamu
Kumbe hawa na shetani ni madugu.
sana.
Shetani Muislamu, na tumeona shetani ndiye ule ule jini.
Na kitabu cha kwao
Sasa mwalimu, kwa kuwa shetani ni Muislamu, Qur'ani inasemaje?
na mwalimu wangu
Kitabu cha Qur'ani sura 49 aya yake ya 10.
anasema 49:10.
Ndiyo.
Maana ni nasema hivi mwalimu wangu, nakaribia 49:10.
Inasemaje?
Hii hapa naisoma, hamna tatizo mwalimu.
Alafu niingie kwenye masala masito masito hapa.
Inasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Inasemaje? Kwa hakika ni nini na shetani ni nani?
Muislamu.
Watajijazia wenyewe. Kwa hivyo shetani naye ni Muislamu na ni ndugu yao hawa. Mwalimu, 72 aya yake ya kwanza Qur'an.
Nipo Qur'ani 72 aya ya kwanza inasema sampuli hii.
Ndio. Inasemaje?
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Imefunuliwa kwangu ya kuwa
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasemaje?
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini Qur'ani.
Hakika ndiyo. Majini wameamini kitabu gani? Kinyanjui anaamini kitabu gani?
Qur'ani,
Abubakari anaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Na majini wanaamini Qur'ani.
Na anasema wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu, na hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanya mke wala mwana.
Teremuka. Ndiyo. Asante. Kumbe mtu wa kwanza walioanza kutangaza habari hii kwamba Mungu hana mwana ni mapepo, majini. Sasa hao majini wanasema aya 14 hapo hapo.
Aya 14 nasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Inasemaje? Nasi angalia, majini wanawadanganya hawa, kuna miongoni mwao wamesilimu.
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Kumbe jini akisilimu anakuwa ni nani?
Muislamu
Na Muislamu wote ni nini?
ni ndugu
Kwa hivyo majini ni ndugu za kina nani?
Waislamu.
Ndio unaona misikitini mwalimu hakuna kutoa jini. Wewe ushaisikia shaka anatoa jini?
Alikuja hapa jamaa kaonyesha watu maji, maana msikitini haiwezekani, akaona afanye sarakasi hapa msikitini utoe jini.
Wapi?
Mwalimu, shetani mwenyewe alimfundisha Abi Huraira Qur'ani, hayo utamtoaje?
Sasa atoke vipi tena? Mwenyewe Muhammad alikuwa na shetani. Muhammad mwenyewe alikuwa na shetani.
Kweli?
Alafu cha kushangaza sana, hawa jini wakienda wamwambie shekhe wana jini.
Naam.
Jini badala ya shekhe amtoe, anawaambia jini sema ashhadu anna Muhammadi Rasulullah, anamsilimisha, anakuwa ndugu ya hawa.
Anamsilimisha la ilaha illa.
Mwalimu, 46:29 Qur'ani.
Nipo tano mwalimu wangu.
Nzuri.
40 ngapi mwalimu?
46:29.
46.
Ndio.
46 sio?
46:29.
Nasema mwalimu wangu 46, nasema 29 sio?
Inasemaje?
Nasema na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Ndio. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini.
kuja kwako kuisikiza Qur'ani, basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Basi walipohudhuria walisemaje? Waliambiana nyamazeni. Ndio.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya wakisema, enyi watu wetu,
Na ilipokwisha soma Qur'ani wakiwaambia wajini wanaambia enyi watu wetu.
kina Kinyanjui, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha sana yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyoka.
Hakika ndio. Alafu majini waongo wewe teremka. Ndio. Ndio.
Enyi watu wetu, mwitikieni mlingani muhitaji wa Mwenyezi Mungu, na muaminini atakusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu.
Enyi watu wetu. Ehe, ndio. Ehe, ndio. Kumbe majini wanawadanganya hawa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Fafanuzi yake inasemaje?
Inasema mwalimu, nianze ufafanuzi.
Ndio.
Mtume Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu.
ndivyo
Wapi?
alivyopelekwa kwa majini.
Kumbe Muhammad ni mtume wa kina nani?
Majini, kama Qur'ani nzima, si nusu,
Endelea. Kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyofanyaje?
na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Mwalimu, geuza ukurasa mwingine, kuna kipengele kingine hapo.
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Na mtume ndio hawakujibu chochote hawa.
Mtume akawatayarisha akawaambia, ndugu zenu
Akawaambiaje? Akaambia kina Abubakari na kina Kinyanjui, ndugu zenyu, ndugu zenyu, ndugu zenyu wamefanyaje?
wa kijini wa kijini wa kijini walijibu jawabu zuri Waliposikia haya.
Kushinda. Kumbe majini wana elimu kushinda kina Abubakari hapa, alafu ni ndugu zao.
Tena ni ndugu.
Sasa wewe hapa huwezi kujitoa. Qur'ani imethibitisha nyinyi ni ndugu wa majini. Sasa mwalimu, tunaiuliza Biblia, hawa majini hawa walitoka wapi?
Nipo. Naam. Ndio.
Na je, sisi wa Kristo kuna uhusiano kati yetu na wao au tuwafanyeje hawa viumbe?
Aha.
Maana hawa walikuja wako tuambia kwamba hawa viumbe ni kina nani, ni wazuri ni wabaya. Kwetu kulingana na Biblia, majini wote waliasi kwa sababu ni majeshi ya shetani na walimwasi Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama wote ni motoni pamoja na shetani mwenyewe.
Naam.
Mwalimu, Ufunuo 12 aya yake ya 17.
Nipo mwalimu wangu. Ufunuo 12 aya yake ya ngapi?
Ya 17.
Inasema 12:17.
Alafu nipige ya mbili hapa niteremke. Inasemaje?
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao.
Ndio. 12 aya yake ya 7 inasemaje?
Samahani, nimesema 17.
7.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Sawa. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Ehe. Nao hawakushinda, hawakuonekana. Teremuka.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupa pamoja, akatupa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Aitwaye Ndio. Nani? Aitwaye nani? Akatupwa pamoja Ndio. Akatupwa hata nchi na malaika zake. Ndio hao viumbe tunawazungumza. Hawa viumbe majini hawa, shetani alitupwa, alifukuzwa kwenye pale mbinguni, akafukuzwa kwa watu wa Mungu. Akaja hapa, Waislamu wakamchukua, wakamkaribisha msikitini, wakamsilimisha, akawa ni ndugu yao. Sisi Mungu anatuamuru vipi? 8:10 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 8
Dakika ngapi zimebaki?
sekunde
8:10 tumalize.
18 8:10 18.
18 tumalize.
Mathayo mwalimu inasema 18, utaisoma hapo, umeipata haraka haraka.
Ndio.
Inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toweni pepo, toweni pepo, tutoe pepo.
Inasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Wakristo tunaambiwa tufanyeje? Tunaambiwa tufanyeje? Kwa hivyo hawa tukiwatoa wanawakaribisha msikitini. Leo hapa itabidi kieleweke.
Asante sana mwalimu Patrick upande wa Kikristo. Yaani mimi nimekwambia wewe huna kazi, unafunika funika tu mambo yanakwisha. Wewe njoo hapo usomee, maana huyo hana msomaji. Unajua nashangaa ona msomaji na Waislamu ni wengi sana hivi. Wakristo na Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaingia kwenye dakika 10 za Muislamu. Haya mwalimu.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza huyu anasema eti toweni pepo. Hawa ni waongo, na tena wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Hiyo kutoa pepo kwa jina la Yesu, kwanza hiyo ni mambo makubwa kabisa. Pepo atatoka, lakini akitoka ataenda kuchukua wengine saba waovu kuliko yeye. Wapi? 11:28 Luka.
Luka
Ukitoa pepo kwa jina la Yesu, huyo mgonjwa umemletea matatizo makubwa. Kwa nini? Huwa yule pepo mchafu anaenda kuchukua waovu wengine waovu saba, wanakuja kumpagawa yule aliyepagawa na pepo. Haraka hapo, twende na pepo mchafu.
inasema hivi, pepo wachafu, pepo mchafu amtokapo mtu
Sikiza, pepo mchafu amtoka, sisi tunaambiwa ni ndugu zetu wa kidini, lakini nyinyi ule utendakazi dini ya kiasa na kuwa shetani. Ndio maana nyinyi na shetani mko ndugu moja. Hapo ni mwelewe, sisi ndugu zetu ni dini, lakini nyinyi na shetani ndio ndugu moja. Sasa tunaambiwa, Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, twende
hupitia mahali pasipo maji.
kupitia mahali pasipo maji. Ndio maana.